Ye bana, inakuaje? Mambo vipi? Karibu tena kwenye Rama K Online, sehemu pekee ambayo waga nakuambia kwamba nakutanisha na interviews matata ambazo zina maswali ya kila rangi, na leo hii bana, nimeona sio vibaya nikutanisha na moja kati ya mapioneer malejendari na wakali wa hizi kazi. Ni moja kati ya ma legend na mapioneer wa mziki aina ya Gengeton. Anajulikana kama JIMWAT Jimwize. Ni moja kati ya majina ambayo tumekuwa tukiyasikia kwa miaka mingi sana. Bana, leo hii nimesema sio vibaya tupige story na mshikaji tujue mambo yamekuwa kinamna gani namna gani ama vipi bana. Just stick around, naamini kwamba tayari umesha subscribe kwa ajili ya kuweza kufuatilia maujanja yote. Mimi hapa wananiita Rama K. Bana, JIMWAT Jimwize.
Je, vipi Rama K?
Inakuaje?
Mi niko freshi kama kawa kama dawa.
Kama kawa? Bana, wacha kwanza kwa kwenu mgeni wangu. Wacha nikakushikilia maki ndio mambo yako vizuri. Bana, kwanza inakuwaje? Unasema unapendaga kusema fresh baba.
Fresh baba. Yeah, unajua after ups and downs za life yangu, yeah, nashukuru Saja kusurvive drunk driving accident. Sasa hapo vile nilikuwa sober na sikutaka unakuwa sober by default. Ile umeshaona hii life ya gauge inaweza niua. Sasa inabidi unaiacha. Unaona? Sasa hapo ukiwa sober, mzee, maisha fresh baba. Yeah.
Bana, kwanza game ya saizi unaionaje? Wewe ni msanii ambaye ulianza kitambo sana na bado upo kwenye game. Kwa haraka haraka game ya saizi unaionaje?
Game ya sasa iko tu sawa. Cause unajua kwa kila negative kuna positive, unajua kuna pros and cons. Sasa siwezi shinda sana nikishinda nikikashifu gengeton and everything. Naweza sema na hope ita grow kwa level ina content zaidi. Cause hiyo ndo issue si waga nayo. As in content. Unajua isikuwe tu ni cause hii topic ina trend, kila mtu anaimba hii topic. Unajua hakuna ule msanii wa gengeton unaweza niambia ametoka nje ya box. Unajua watu wako kwa box fulani. Sasa muambia wa think outside the box. Yeah, cause kama wale wasanii na work nao na wakadi na wasanii wa kizazi kipya. Kuna msanii na work na yeye anajiita Msusi Dawa. Anaimba as in anaimba kama ile song tumedu inajiita Maisha. As in tunaimba kuhusu maisha. Unajua si kutingisha mawetete, si kutwerk tu. Unajua kwa maisha kuna ups and downs, unajua tunaimba, yeah, kuna vitu mingi, yeah.
Tukiangalia genge kama genge, sababu genge wakati Kenyan music industry ilikuwa inaanza kuevolve kujitambua, tulikuwa tunatambua sana hip hop, kulikuwepo na kapuka, kulikuwa na genge. Genge ilikuwa imebebwa na kina nyinyi. Lakini ilifika wakati kuna Kenrazy alikuja kama manipulate genge, ikaja ikakuwa jipuka, akachukua genge, hip hop na kapuka akawa ndani. Haujakaa vizuri, juzi kati tu 2 years ago madogo akakuja wamechukua genge yenu, wameongeza raga tu, nimekuja gengeton. Do you think hii inaua genge kiaina? Do you think like genge is dying?
Ah, no, unajua at the end of the day old is gold, unajua. Yeah, cause hata kwa hiyo jina tuseme kama Rezi ni boy wangu. Vile alikama kashika genge na kapuka, hizo ni zilikuwa, unajua traditionally zilikuwa genge versus kapuka, ilikuwa gani fight. So ukishikanisha genge na kapuka ndio Kenrazy akakuja na hiyo jipuka. Alafu sasa vile gengeton imekam, ameshikanisha genge na ragaton, hiyo ragaton or something. So unajua ni gengeton. So unaona zote ziko na hiyo asili ya genge. As in, genge bado ndio baba yao, hata si mama yao, baba yao. Au hizo ndizo mama yao hizo. Yeah.
So genge is here to stay.
Genge is here to stay because at the end of the day, actions speak louder than words. Kama bado tunajadili genge sahi, na mimi naweza sema mimi nilipata genge 15 years ago nikiwa bado high school. So genge tuseme imekaa hata 20 years, akina Jua Kali wamekaa 20 years na genge. Mimi maybe nimekaa kwa genge 12, 13 years, 14. Na unaona yani bado tuko strong nayo. So naweza sema genge ni kama vile unajua kama vile majuu kuna hip hop. Hata kukikuja trap, kukikuja mumble rap, kukikuja hizi swag zingine zote ziko na originality yake ni hip hop, unajua. Kama vile hip hop wakisample soul, kuna ile soul music ya kitambo, unajua 80s nini. Tunaweza sema kuna reggae, so hata raga ina sample reggae. Ni kama vile bado hatujasahau Bob Marley. Yeah.
Tukiangalia nikupeleke nyuma kidogo. Tukiangalia baadhi ya hits ambazo ulishai kutengeneza na mimi naamini kwamba zitaishi milele. Kuanzia collab ambayo ulishirikishwa na Gabu, Paulina, mkafanya vizuri. Nakumbuka sitoi kitu kidogo. Under 18 hata hiyo sizungumzii, that was something else mazee. Alafu ukakolabo pia na Pilipili mpaka che. Nikiangalia hizo vitu zote, bana, wakati huo Calif Records ilikuwa haikamatiki. Una miss Calif Records?
Kwa ukweli na miss Calif Records, cause yani Calif ilikuwa Zaidi ya mabeshte, ilikuwa kama familia. Unajua ile ilikuwa ile energy, ilikuwa energy positive sana. 'Cause naweza sema ile time nilitoka Calif nikiwa kivyangu ilikuwa a bit tricky. 'Cause pale Calif ulikuwa ukiandika mistari, hata Gabu anajua tukiwa Calif hiyo time, Paulina walikuwa wanajiita Raptors hiyo time kitambo. Sasa nakumbuka hiyo time akiimba ile "Paulina, Paulina, Paulina, hebu cheza kwa maringo tukuone, seiba mchigicha." Unaona hadi mi nikiandika verse, nikisikia vile anaimba ndo mi napiga ile line yangu, yeah, nikikuona tu roho yangu hugonga bam chigicha chigicha chigicha, jo haujui vile wewe unichanga.
Ina come through yenyewe.
Unajua kwa ile rap tunasaidiana, 'cause Gabu ananiambia hiyo iko kabisa, hiyo vibe iko, hiyo vibe iko.
Vibe inakuja.
So naweza sema na miss hiyo sana, na miss hiyo positive vibe ya muziki, 'cause pale si ati mko tu na beshte yako yeye hufanya kazi kwa bank, so ataniambia, "Hey, Jim, maze ukiperform naweza kushow vile unaweza invest do yako." Unajua atanisaidia kimambo ya bank. But sasa tukiwa na Gabu, tukiwa na Jua Kali, tukiwa na Clemo, tukiwa na Nonini, Mahatma, pale kila mtu ni msanii. So hata nikiandika line imbo, wataniambia, "Futa hiyo line.
Hiyo ni ufala.
Hiyo ni ufala." But sasa ukiwa ile zone hauna hiyo network ya wasanii, hautakuwa pia level yako, vibe yako itakuwa ile kabisa pia. Yeah.
Talking about investment, umetaja investment hapa. Wakati ulikuwa top, wakati mlikuwa mnaingiza pesa sana, tuseme season ya Sitoi Kitu Kidogo na season ya under 18 wakati huo. JIMWAT, if you can recall, hela yako nyingi, pesa yako nyingi wakati huo ulikuwa una spend kwa nini? Considering you are so young, alafu mziki umeshika, ulikuwa una spend pesa kwa kupiga look, starehe, madem na nini. Pesa yako nyingi nini ambayo ilikuwa inakumalizia pesa sana wakati huo?
Yeah, definitely hizo vitu unajua starehe ni gharama. Starehe ni gharama ingine mzee, kali sana. Yeah, but nakumbuka kuna vile hizo mziki after kuhit nilibarikiwa inaleta kitu mzito, unajua. Yeah, so naweza sema thanks to my family kunisaidia kuinvest and everything. Sasa naishi kwa nyumba yangu, silipi mtu kodi. So yani ile design mingi nilitoa plot ile ya kutoa plot ya club, unajua starehe, wasichana nini. But uzuri pia nilitoa plot ile plot ya ukweli, yeah. Yeah, so naweza sema as in, ni maisha. Unajua kama singekula maisha hiyo time ningekuwa naikula sasa. Unaona, na sasa niko na mtoto wa kulea and everything. So nilitulia, unaona. So naweza sema yes, starehe ni gharama, nilikula starehe sana. But unakula unachoka mzee. Yeah.
Ulikula ukachoka ama ulikula mpaka pesa ikaisha?
Naweza sema nilikula nikachoka. Pesa ishagi.
Okay.
Unajua sasa wewe kama bado uko hai, unaweza amka na utafute pesa ingine. Yeah. So na sana sana siekangi pesa mbele. Naekanga health is better than wealth. Yeah, so health ni kitu ya maana sana. And through hiyo kugo through hizo struggle zote, kuna time hiyo addiction ili affect health yangu sana. Na hiyo ilinisumbua sana. Ndio maana nilichukua muda nje. 'Cause ilibidi hadi niende rehab na vitu kama hizo.
Umetaja hilo, umenipatia na swali ambalo nataka nikuulize. It's now over 6 years kama sijakosea, tangu utoke rehab na uanze sober life. Maisha yamekuwaje after rehab, like health wise, mentally, socially, maisha yakoje?
Naweza sema health wise ime take time, unajua maisha ni safari. So naweza sema nothing is perfect. Definitely through hata soberness kuna ups and downs, smiles and frowns. So naweza sema mabeshte wangu wamenisaidia because you become your friends. So naweza sema hiyo time nikitoka rehab mara siku za kwanza kwanza nilikuwa na watu wangu, washikaji wangu kama Mad Tracks, Major. So nakumbuka tukifanya raundi si mchezo, tulifanya mezesha. But hiyo time tulikuwa tunafanya mezesha, actually ndo time nilitoka the council cause nilikuwa nalewa sana, ile kulewa mezesha. So hawangeweza kuwork na mimi. Hapo ndo Kora alikam on board. But bado ni marafiki wangu. So hata hiyo time nilikuwa najaribu kuwa sober, ile kuteleza one ups and downs nini nini. Nakumbuka Meja akiniambia usi stress hata kama umeteleza umpiga mvinyo hivi nini nini. Akaniambia kitu ya maana sana, kuteleza sio kuanguka. Hiyo ni push hadi leo. Nakumbuka Meja akiniambia hiyo, kuteleza sio kuanguka. Kwa sababu unajua kuna ile unaweza leo hadi unalala kwa mtaro umeanguka mzee.
Unaifika hiyo stage?
Hizo siku kabla niende rehab ilikuwa ni kawaida yangu.
Mbaya sana.
Mbaya mbovu. Yeah, ilikuwa tu Mungu ndo alikuwa ananichunga. Yeah.
Issue, unajua issue ya addiction hata sio pombe pekee. Kuna addiction nyingi, madawa mengine tofauti tofauti. Ni issue ambayo imekumba wasanii wengi, si hata hapa Kenya tunao, Uganda tunao, Tanzania pia ndio usiseme. Alafu kina mpaka majuu unakutana kina DMX mpaka Whitney Houston pia ilifikia hatua mpaka akapoteza maisha.
Majuu ndio no.
Wewe pia hatuwezi sema kwamba ulikuwa unalewa peke yako, ulikuwa na washikaji ambao mlikuwa mnafanya hivi vitu pamoja. Wewe unadhani nini ambacho kilifanya mpaka ukafikia hiyo level ambayo ulifikia, kizingatia kwamba kulikuwa na wengine ambao mlikuwa unalewa nao lakini hawakufikia hapo? Wewe unadhani kwamba nini ambacho haukufanya sawa? Like what did you do wrong ikapelekea mpaka ukajikuta hapo, ama watu ambao walikuwa wamekusurround hawako na watu ambao wangekuzuia kufika hapo? What do you think was your mistake?
Okay, huwezi pinpoint useme ni one mistake. Unajua kuna ile ati hii ndio shida, unajua. 'Cause no one is perfect, unajua. But friends wako wanamatter sana, 'cause kuna ile kitu inaitwa peer pressure. Sasa naweza sema watu wengi nilikuwa nao walikuwa ile design ni kama kupe, unajua. As long as wanafaidi kutoka kwako, hawezi kuambia ukikosea. Unajua, hawezi kama mwambie boss wako, "Hey, hii company unaipeleka direction wrong." Huo boss atakupiga kalamu, unajua. So ile kidogo unapata kwake, tunawaitaga jeshi ya ndio. As in kama wewe ndio kama wewe ndio unatoa mkwanja, kila mtu ni ndio.
Everything sawa. Ukimwambia mjinga fresh,
Twende tukakunywe, twende tukakunywe, ndio. Nakunywa sana. Ah, hapana boss, unakunywa sawa.
uko vizuri.
Lakini jana nilala kwa mtaro, lakini si tulikuchunga. Ah, ndio. Unajua jeshi ya ndio haiwezi kujenga.
Cause wana benefit.
Kuna need ule wana benefit. So yani walikuwa ni mabeshte wabaya. Siwezi sema ni wabaya 'cause at the end of the day everybody looks out for themselves. So alikuwa anaona kama si tuko sawa na yes maybe wananichunga. Hizo time zote hata sikuwa kwa accident, walikuwa wakiona nimelewa sana wanani drive. Sasa wanasema, "Oh, huwezi drive," unaona. But sasa ilifika ile pahali yani vitu zimeharibika sana, ile nilijipata niko na mabeshte hadi wajali, 'cause nilijipata niko kwa accident, yani hadi nashindwa mbona nilifika hiyo kiwango, umelewa na watu wanakubali udrive, unajua.
Hebu tuambie kuhusu accident, like kulifanyika nini haswa mpaka ukajikuta kwenye hiyo accident?
Like nilikuwa na multiple fractures, bones zilikuwa shattered kabisa. Ilitake kama a whole year hii mguu kurecover, na ilikula pesa mingi sana, operation kwa hospital and everything. Hata nashukuru Mheshimiwa Jaguar, walinisaidia sana hiyo time.
That was when?
That was 2000, 2013 14.
Ulikuwa na drive mwenyewe, ulikuwa umetoka show, ulikuwa umetoka labda starehe zako na washikaji, ilikuwa kwaje?
Nilikuwa nadanganya kitambo, nasema ilikuwa tumetoka show, lakini ilikuwa tu ni starehe. Yeah. Ndio maana nasemaga starehe ni gharama. Make sure unajua ile bill kama utaweza kuafford ile utalipa hiyo gharama.
Sasa sisi tuambie ukweli kama Rama K Online, sasa tuambie ukweli.
Yeah. Yeah.
Like nataka tupatie hiyo picha kiundani kabisa.
Yeah.
Like ilikuwa hivi, unatoka sehemu fulani ukafika mahali fulani ukapoteza control labda, ama ulikuwa unajaribu kukwepa gari fulani ukajikuta na hivi na hivi.
Yeah. Sasa hiyo ndio ubaya drunk driving. Hauwezi jua, hauwezi elewa exactly, but kesi iliendelea na kesi ikaisha.
Hawezi elewa. Gari ilikuwa na nani ndani?
Nilikuwa na marafiki wangu, siwezi wataja, but kila mtu alisurvive. But kesi ilienda.
Walikuwa wamelewa pia.
Yeah, tulikuwa tumelewa tu si wote. But yeah, sasa unaona ni ile design ikifika hadi insurance hawalipi ni noma.
It was your car.
'Cause unajua kesi ilienda na ikashindwa, 'cause ilikuwa ni sisi tuna makosa. Yeah, saa hivyo ndivyo ilienda.
Accident ilifanyika wapi?
Ilikuwa tu Thika Road. Yeah. But it's a long time ago.
So ukakaa hospitali muda wote, operation na nini na nini.
Yeah.
Ulikuwa bado hujaenda rehab by then, si ndio?
Yeah, ilikuwa bado.
Ulipona then ukaenda rehab.
Yeah.
Wakati upo kwenye ile season ambao ulikuwa pombe ime take over kabisa kabisa. Inafikaga time kuna watu ambao wanakuwaga wanafikia hatua kwamba mpaka wanafikia hatua ya kuuza vitu fulani, yani unafika mahali labda haupati deal za pesa na unahitaji kulewa, unahitaji pombe sana. Kuna watu huenda wanauza vitu vingi sana. Wewe ulifikia hatua mpaka ya kuuza labda vitu vya nyumba na nini na nini.
Ah, sa okay, advantage ya kuwa famous, alafu unajua kama ni club ile unakunywaga, unajua kuna zile club wewe ni regular. Sasa kama ni hizo club ilikuwa msanii muuzie na bill, unajua. Hawezi kosa kuuziwa kwa sababu wanajua utakuja tu siku moja na utalipa. Kwa zile siku watakwambia leo tukuuzia hadi ulipe hii bill. Na ilikuwa inakuwa ni pesa mingi cause nakumbuka kuna time nilikam hadi nikasober down nikiambiwa nilipe bill ya kitu 19,000. Nimekunywa kama wiki kadhaa hivi. Hata si mwezi. Yani unashindwa hadi ile nyumba nilikuwa nalipa kodi ilikuwa kama 15 ama kitu kama hiyo, unalipa
Pombe expensive kushinda rent.
pombe expensive kuliko rent, unajua?
Yaani ni ile mabeshte wangu walikuwa wananienjoy mzee, si hata uishi kwa hiyo bar. Cause bazee hata keja yako unalalanga kwa bar, kwa keja unaenda tu kuoga na kuchange. Hata heri uishi kwa hiyo bar. Wacha kulipa rent kwa nyumba.